Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Mungu akubariki sana sana kabisa, wewe ambaye kila siku unaendelea kujiunga na sisi, na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza labda au unaendelea kutufuatilia lakini hauja subscribe kwenye YouTube channel hii, na kusii tu uweze kusubscribe, na kila siku utakuwa unapata notifications ya ujumbe ya mahubiri na mafundisho mbalimbali ambayo tutakuwa tunakuwekea. Mungu akubariki sana na akufanikishe. Amen. Ngoja tusome katika Biblia kwenye kitabu cha Marko mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 11. Marko mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 11. Neno la Bwana linasema hivi: Akaingia Kapernaumu tena. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuvunja wakalitelemsha godoro alilokuwa yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuweko humo wakaketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani aweze kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hayo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuhimidi, ninanyenyekea mbele yako Bwana mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ninakualika tena Roho Mtakatifu muda kama huu, ninakuomba Bwana uweze kuzungumza nasi. Mungu, mara zote unapotaka kutenda jambo katika maisha yetu, unalituma kwanza neno lako. Na ninaomba ili neno sasa Bwana liweze kumfikia huyu mtazamaji, na Bwana kile ambacho umetarajia kukifanya katika maisha yako liweze kutimia baada ya yeye kusikia neno hili. Ninakushukuru Bwana, maana wewe ni mtakatifu na ni mwaminifu kila siku, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe sana. Katika usomi huu tumetoka kufanya hapa, sijui kama nitasema kichwa cha mafundisho au cha mahubiri yangu ni nini siku ya leo, lakini Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema atakufundisha. Na mara nyingi usomi huu unafundishwa na wahubiri wengi sana wakubwa sana, namna ambavyo Yesu alitenda muujiza siku ile ya kumponya huyo mwenye kupooza. Na leo Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana, na neno la Mungu kila siku ni mpya. Katika unaposoma neno, unaposoma hata mstari mmoja, ukiusoma leo ni tofauti na kesho, ni tofauti na jana, sababu neno la Mungu kila siku Mungu anajifunua upya katika kupitia neno lake. Na ndipo Bwana akanifunulia jambo hili ya kwamba jambo linaloitwa balance kwa Kiswahili, kwa Kiingereza au kwa Kiswahili niseme usawa. Kitanda hiki, huyu mtu Bible nasema alikuwa amebebwa na watu wanne. Wakati Yesu ameingia Kapernaumu, Biblia inasema alikuwa nyumbani na watu walikuwa wamejaa kabisa hadi mlangoni, hakukuwa namna ya kupita. Hawa watu wanne walikuwa wamebeba mgonjwa ambaye amepooza. Biblia haijasema kabisa kama kulikuwa mahusiano gani kati ya huyu mtu mwenye kupooza na wale watu wanne waliokuwa wamembeba.
Lakini jambo ambalo Bwana amenifunza hapa ni kwamba ndugu yangu, katika maisha unahitaji watu. Huyu mtu inawezekana hao walikuwa rafiki zake, inawezekana walikuwa wote shuleni, inawezekana kabisa kwamba ni ndugu zake wa damu, inawezekana walikuwa wanafanya biashara pamoja, lakini wale watu walikubali kuchukua riski yoyote kwa ajili ya huyu mtu. Unajua siku hiyo watu namna ambavyo walikuwa wamejaa pale mle ndani kwenye nyumba ambapo Yesu alikuwa akinena na watu neno lake, inawezekana kulikuwa wagonjwa wengine, sababu Biblia inasema kwamba mlangoni kulikuwa hakuwezekani kupita. Na ustaarabu tu au ubinadamu, nimeona iwe kwa wazungu, iwe kwa watu weusi, iwe huko Asia, Amerika, Ulaya, popote, ubinadamu ni kwamba ukiona mtu ambaye hajiwezi, ni inawezekana ni kwenye basi hivi, ukiona mtu ambaye hajiwezi au hospitali au benki ambapo kuna jam, mtu ambaye hajiwezi lazima kwanza mmwachie nafasi akae au ahudumiwe kwanza kabla yenu, ili nyinyi sasa ambao mnajiweza mje baadaye. Lakini huyo mtu ameona kabisa amekuja amebebwa hivi kwenye kitanda, hawakuweza kumpa nafasi kwanza aingie aweze kukutana na Yesu. Inawezekana kulikuwa wagonjwa wengine lakini hawakupata uponyaji siku hiyo. Lakini kilichosababisha uponyaji wa huyu mtu, ndio nataka nikuambie ndugu yangu, unahitaji watu. Hawa watu wengine inawezekana wagonjwa walikuwepo kama vile nimetoka kusema, lakini hawakupona, na Biblia sababu haijasema kwamba walipona siku hiyo. Huyu mtu alipona. Wale walivyoona kwamba mlangoni kumejaa, haiwezekani wao kuingia, wakachukua riski ya kubomoa dari la ile nyumba, wakamtokeza hadi ndani, wakatoboa kule mpaka wakamshusha mle ndani. Hawakuangalia mwenye nyumba atasema nini, hawakuangalia gharama ya hiyo nyumba, sijui ilikuwa nyumba ya ghorofa, sijui ilikuwa imejengwa kwa material gani, sijui kabisa na lakini hawakuogopa kwamba mwenye nyumba hii atatudai au tutashtakiwa polisi kwa tuhuma za kubomoa nyumba, tulitaka kuiba au tulitaka kufanya nini. Lakini hawakuangalia vile vyote, wakasema huyu rafiki yetu, huyu ndugu yetu lazima akutane na Yesu na apate uponyaji wake. Haleluya! Ninataka nikuambie ndugu yangu, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na vitu, unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa na kila kitu, unaweza ukafikiri kwamba umejitosheleza, una kila kitu. Nataka nikuambie bado hujajitosheleza. Unahitaji watu ili uweze kufikia mahali pako pazuri. Inawezekana huyu mtu alikuwa na pesa ya kuenda hospitali India. Ingekuwa kipindi cha leo labda angeenda South Africa, angeenda labda Marekani, angeenda Uingereza, popote huko angeweza kuenda, lakini hakupata uponyaji. Uponyaji wake ulitokana na watu ambao walielewa umuhimu wake. Inawezekana huyu mtu mgonjwa ambaye amepooza, inawezekana aliwasaidia wale watu wanne ambao walikuwa wanambeba, inawezekana aliwasaidia shuleni, inawezekana yani kwa namna yoyote wale watu walikuwa na deni kwa huyo mtu ambaye amepooza. Hawakukubali kwamba huyo mtu kufatana na mahusiano yaliyo katikati yao kwamba huyo mtu abaki mgonjwa au akufe kwa ule ugonjwa wa kupooza. Wakasema huyu mtu lazima akutane na Yesu. Na walipoingia hapo, walipomshusha hapo, jambo la kwanza Yesu akasema, alipoona imani ya wale watu akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nataka nikwambie ndugu yangu, unahitaji msamaha wa Yesu katika maisha yako. Unahitaji rehema ya Yesu katika maisha yako. Unahitaji huruma ya Yesu katika maisha yako. Kabla ya kupata kila kitu unachoweza kuhitaji, kabla ya kupokea muujiza unaoomba kila siku, kabla ya kupokea ule mume unaomba Mungu nipe mume, nipe ndoa, nipe ndoa, kabla ya kupokea mtoto unaomba Bwana, nimeolewa, nimeoa miaka yote sijazaa. Kabla ya kupokea vile vyote, unahitaji kwanza kupokea msamaha wa Yesu Kristo. Yesu akamtangazia msamaha akasema, umesamehewa dhambi zako zote. Sikia, Biblia inasema ya kwamba kwa wote tafuta kwanza ufalme wa mbingu na mambo yote yatafuata nyuma. Pesa unazozitafuta ziko katika ufalme wa mbingu. Mali unazotafuta, ndoa unayotafuta, kila kitu chochote unachohitaji kinapatikana katika ufalme wa mbingu. Haleluya. Tamani kabisa kwanza upokee Yesu katika maisha yako. Yani umkubali awe Bwana, awe Mwokozi, awe kiongozi.
Kiongozi wa maisha yako, na mambo yote yatafuata nyuma. Ndoa unayoomba utapata kwa Yesu, pesa unazoziomba utapata kwa Yesu, amani unayohitaji utapata kwa Yesu, furaha, kicheko utapata kwa Yesu. Na ili upate vyote, lazima kwanza Yesu aingie ndani mwako, aachilie msamaha wa dhambi, laana za mabibi za mababu, laana za ukoo, laana za wazazi wako zitoweke kwanza, ndipo uponyaji na mambo mengine yote yataingia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uelewe kitu kimoja hapa ambacho nimesema balance. Kitanda, godoro imeshikwa na watu wanne. Watu wanne ina maana mmoja akiachia hapo, huyo mtu anadondoka. Wangebeba wawili wasingefanikiwa, wangebeba watatu wasingefanikiwa, angekwenda mmoja asingefanikiwa. Lakini walikuwa wanne wameshika kila mtu kona ya moja ya kitanda ya ile godoro, ikafanya ule mtu hata walikokuwa wanamtikisa alikuwa na balance, sababu ameshikwa na watu wanne, ana balance. Na kwambia kwamba ndugu yangu, unahitaji balance katika maisha yako. Kwenye mipango yako unahitaji kuwa na balance. Kwenye maono yako lazima uwe na kitu kinachoita balance. Kitu cha kwanza ni cha kiroho. Unahitaji msamaha wa dhambi kama vile nimetoka kusema hapa. Roho yako, mahusiano yako na Mungu yakoje? Wewe mwenyewe utafakari hapo ulipo, uangalie mahusiano yako na Mungu yako namna gani. Na jambo la pili ni nafsi yako. Katika nafsi ndio kuna ujuzi. Kwenye nafsi ndio kuna maarifa au kuna hisia pia. Uchungu, huzuni au furaha, vyote viko katika nafsi. Ufahamu uko ndani ya nafsi. Kwa hiyo nafsi ni kitu cha pili ambacho huyo mtu, ya kwanza ni roho, ya pili ni nafsi. Wale watu wanne ambacho wanamaanisha wakati wanambeba huyo mtu. Na jambo la tatu ni mwili. Sasa mwili ndo katika mwili ni pesa, mali zako, vitu unavyomiliki, yani vyote ambavyo ni vya kimwili ni katika mwili. Nimesema roho, mwili, nafsi, na la tatu ni mwili. Na jambo la nne sasa ni jamii, na nimetanguliza hapo kwamba unahitaji watu, jamii. Kumbuka na kuweka hili vizuri ndugu yangu, katika mafanikio ambayo Mungu anaachilia kwako, katika baraka ambazo Mungu anakubariki, kwenye mafanikio ambayo Mungu anakupa, usifikiri ya kwamba Mungu anakufanikisha kwa sababu yako mwenyewe au kwa ajili yako mwenyewe. Mungu anapokufanikisha, Mungu anapokubariki, Mungu anapokuinua, Mungu anapokupa vitu, anaangalia watu wanaokuzunguka. Mungu anaangalia kanisa lake, anaangalia kazi yake. Mungu anaangalia hata taifa lako, nchi yako, ya kwamba kwa vitu ambavyo amekupa, kwa mali ambazo amekupa, watu ambao wamekuzunguka, jamii ambayo imekuzunguka iweze kufaidi. Kwa hiyo wakati unafanya plani zako, ndio maana watu wengi hawafanikiwi, ndio maana watu wengi hawajibiwi, ndio maana watu wengi hawaendi mbali, sababu unapanga kila kitu kwa ajili yako, unafanya mipango yako yote kwa ajili yako, bajeti zako unazopanga kwa ajili yako, mwaka mzima umepanga plani zako zote, umeiweka tu, umejibezi kwa ajili yako. Hakuna sehemu ambayo umesema mwaka huu nitaona yatima, hakuna sehemu umesema mwaka huu nitasaidia wajane, hakuna sehemu ambayo umesema mwaka huu nitaona watu wasiojiweza, watu wenye shida mbalimbali. Yaani wewe kama ni hela zako zikiwa mfukoni zinakusaidia tu wewe peke yako. Tambua ya kwamba ndugu, baraka zako Mungu ameziachilia mikononi mwako ili watu wengine waweze kufaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na elewa ya kwamba unahitaji watu. Narudia tena hapo. Sikia, katika Biblia kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 5 kulikuwa mtu ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 38. Huyu mtu alikuwa kwenye kisima hapo kwenye birika kwa miaka 38. Wakati Yesu alipofika hapo akamuuliza huyo mtu, unataka kuwa mzima? Huyo mtu akajibu kwamba Yesu, sina mtu wa kunitupa kwenye birika maji yanapotibuliwa. Malaika anakuja kila siku anatibua maji, Ambaye anashuka wa kwanza anapata uponyaji. Inakuwaje huyu mtu ameumwa miaka 38, amekosa mtu mmoja tu wa kumtupa kwenye maji, na huyu mwingine ameshikwa na watu wanne, watu wamekubali kuingia gharama ya kubomoa dari la nyumba, ya kubomoa, ya kudaiwa nyumba, ya kwenda hata mahakamani kwa ajili ya kesi ya kubomoa nyumba ya watu. Wamekubali vyovyote, wakasema liwalo na liwe, lakini huyu mtu lazima apone. Lakini huyu mwenzake anasema kwamba hana mtu. Unahitaji mtu katika maisha yako. Pesa zako ndio ni pesa ni nzuri, lakini unahitaji mtu. Unahitaji mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu sasa, wakati Yesu anamwangalia anasema hapana, hauna mtu, hauna hata ndugu basi, hauna sawa, hauna hata wazazi basi, sababu mzazi wako hawezi kubali kwamba mama yako ambaye alibeba uchungu miezi 9 hawezi kubali kwamba uteseke pale, atakubali hata yeye akae pale, basi malaika atakapotibua maji akutupe. Hata wazazi huna basi, okay, hauna hata ndugu zako ambao mmezaliwa tumbo moja. Haya basi, hauna wandugu, inawezekana wamekufa hata kwenye vita. Okay, hauna hata jirani, majirani kabisa wote pia wamekufa. Hauna hata watu ambao mlisoma nao kule shuleni. Hauna hata, yani hauna kabisa mtu yeyote hata huko kazini ambao mmefanya naye kazi. Oh, ndugu yangu, wewe ambao unajitenga na watu, wewe ambao unajifanya unajitosheleza, ipo siku utahitaji watu. Wewe ambao unafikiria kwamba pesa zako ndo msaada wako, nikuambie unahitaji watu, maana pesa zako bila watu sio pesa, ni pesa ambazo hazina baraka. Unahitaji watu karibu yako, sababu kuna vitu ambavyo watu pesa haziwezi kufanya, lakini mtu anaweza kafanya kitu. Sikia, huko kuna mtu mmoja alikuwa jenerali, alikuwa jemadari wa jeshi, anaitwa Naamani. Naamani alikuwa nyumbani kwake na house girl mmoja wa Kiisraeli ambaye alikuwa anaona mateso ya huyo bosi wake. Akasema mama, akaambia mke wake kwamba baba akienda huko kwetu kuna nabii mmoja atapona. Sikia, ule mtu alikuwa nyumbani kama house girl, lakini ilitegemea alikuwa na mahusiano gani na wale bosi zake, alikuwa na mahusiano gani na ule Naamani, alikuwa na mahusiano gani na mke wa Naamani. Na ndipo ikamsukuma ule binti akaona kwamba siwezi kukubali huyu baba ateseke, ni mtu mkubwa katika nchi hii, ni mtu mkubwa katika jeshi, lakini anateseka na ukoma. Na mimi ninajua solution ya kwamba kuna nabii huko, lazima niwape hizo habari. Sababu gani? Huyo binti alikuwa, inawezekana alikuwa anatunzwa vizuri, alichukuliwa kama mtoto wa nyumba hiyo, na hakukubali ya kwamba Naamani abaki na ukoma. Akampa habari njema, na Naamani alipoenda Israeli alikakutana na uponyaji. Ninakuambia ndugu yangu, unaweza ukawa na cheo kikubwa, unaweza ukawa na vitu vingi sana, unaweza ukawa na mali, lakini haiwezi kukusaidia. Unahitaji mtu, unahitaji mtu katika maisha yako. Siku ya leo nataka nikuombe na nikusii kabisa ya kwamba tengeneza mahusiano mazuri na watu. Tengeneza mahusiano mazuri na watu. Hata mimi naye kufikia hapa kwa njia, inawezekana kwenye TV yako, kwenye simu yako, kwenye tablet yako, ni sababu watu wamehusika. Kuna makameramans wamesimama huko pembeni, kila mtu amesimama kwenye nafasi yake ili wewe uweze kufikiwa huu ujumbe. Unahitaji watu, unahitaji watu, ninahitaji watu, ninakuhitaji wewe cameraman, ninakuhitaji wewe unayenitazama, ninakuhitaji, tunahitajiana wote ili tuweze kufikia malengo yetu. Ninakuhitaji sana ndugu mtazamaji, ili injili ambayo isihubirie miti, isihubirie ndege, ninakuhubiria wewe sababu ninakuhitaji na wewe unanihitaji ili uweze kusikia sauti ya Mungu kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe juu yako wewe ambaye unakuwa mara zote unavurugana na watu. Sikia, hiyo ni roho, ni roho mbaya, ni shetani. Lazima, Biblia inasema kwamba tafuta amani kwa bidii na watu wote. Bila kuwa na amani na watu hakuna mtu atakayeona ufalme wa mbingu. Unahitaji kuwa na amani. Inawezekana umevurugana na familia yako, umevurugana na ndugu zako, umevurugana kazini huko na rafiki zako na wenzako wa kazi, umevurugana na wazazi wako. Yani wewe mahusiano, wewe unakuwa tu kivyako vyako, unakuwa na tabia zako zako tu ambazo watu wengine hawaelewi. Mungu anataka utengeneze mahusiano yako na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka niombe na wewe ambao uko tayari kwamba Mungu nisaidie niweze kuwa na mahusiano mazuri na watu, ili Bwana kupitia watu niweze kukuona, niweze kuona mipango yangu ikifanikiwa. Kupitia watu ndipo hata mbinguni unaingia, sababu watu wamekufikishia ujumbe wa neno la Mungu, ndio utakapomuona Mungu. Yesu asingejifanya mtu, hasingekomboa dunia. Yesu alikubali kujifanya mtu, mwanadamu wa kawaida, akaishi katikati ya watu ili awakomboe wale watu. Unahitaji watu. Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu. Ninaomba popote ambapo Bwana alikuwa ameharibu mahusiano, ambapo Bwana alikuwa amefikiria kwamba amejitosheleza sababu ya vitu ambavyo amepata, popote ambapo Bwana watu walikuwa wamemuacha, ninaomba sasa neema yako, ninaomba huruma zako, ninamwombea msamaha Bwana popote alipokwazana na alipokwaza watu, ikasababisha mioyo ya watu kusononeka na wakachukua maamuzi ya kukaa mbali naye. Mungu wa urejesho, urudishe watu wote walioondoka, wote ambao watu wa maana waliotoka kwenye maisha yake wakakaa mbali naye. Ninaomba sasa Bwana uweze kuwarudisha, na Bwana umwezeshe kuweza kuwa na mahusiano mazuri kila siku katika maisha yake. Asante Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu, amen.